Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA TV 254? Ni matumaini yangu kwamba u buheri wa afya mahali popote ulipo na hujambo na karibu. Tuendelee na taarifa zetu ndani ya BAMBIKA TV 254. Naam, kumewaka na kumewaka. Hatimaye baadhi ya viongozi wa chama cha Wiper, chama chake kinara wa muungano huo ama wa chama hicho namzungumzia Kalonzo Musyoka, wameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba imefika wakati wa kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga kuweza kumpiga support kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, wakisema kwamba endapo Raila Odinga ataweza kutangaza tena kuweza kuwania kiti cha urais mnamo mwaka 2027, basi wataweza kukura chama cha ama muungano wa Azimio la Umoja na kuenda kivyao, wakisema kwamba imefika wakati wa Raila Odinga kuweza kumpiga jeki Kalonzo Musyoka ili kuhakikisha kwamba Kalonzo Musyoka anawania kiti cha urais mnamo mwaka 2027. Wakizungumza viongozi hao kwenye mkutano hapo jana, wamesema kwamba imefika ama umefika muda mwafaka wa Kalonzo Musyoka kuweza kuwania kiti cha urais na imefika wakati wa kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga na ambaye pia ni kinara wa chama cha ODM kuweza kuenda nyumbani, kwani muda wake umeweza kukamilika na umefika wakati wa Kalonzo Musyoka kuweza kuwania kiti cha urais. Wakizungumza viongozi hao wamesema kwamba Kalonzo Musyoka ameweza kusimama na Raila Odinga miaka mingi sana, lakini bahati ilikataa kusimama, na kwa hivyo ni wakati wake Raila Odinga kuweza kumsaidia Kalonzo Musyoka, labda huenda Kalonzo Musyoka akaweza kupita kura na kuwa rais wa taifa hili la Kenya. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii kwamba endapo Raila Odinga hataweza kumpiga support ama kumpiga jeki Kalonzo Musyoka, basi huenda chama cha Wiper kikaweza kujiondoa kwenye muungano wa Azimio la Umoja. Na mwacha nipate maoni yako pale chini, na vile vile kama hujashare tafadhali naomba uweze kushare, na vile vile kama hujasubscribe naomba uweze kusubscribe ndani ya BAMBIKA TV 254.